Bali mtazamaji wa Focus, sasa leo nimekusogezea kuhusiana na mkoa wa Iringa, mlima ambao una kona nyingi sana unafahamika kama Kitonga. Sasa tuanzie hapa, wakazi wa Iringa wanafahamika kama Wahehe. Kuna shughuli mbalimbali kama unavyoona zinafanyika hapo, kuna wamachinga wauza nguo. Yeah, lakini pia ukiona huu mnara lazima ujue kwamba hapa pia ni Iringa na hii ni sehemu almaarufu kama Posta. Sasa leo ndani ya Focus tutaelezea zaidi kuhusiana na mlima Kitonga, kona zake, slope zake, ajali nyingi zinatokea, lakini kwa madereva wazoefu wamekuwa wakiu maintain sana mlima vilivyo, wamekuwa wakienda nao sana, lakini wale madereva wageni wamekuwa ajali nyingi sana zikitokea pale. Sasa leo tutaenda safari nzima kuanzia kutoka Iringa mjini mpaka Kitonga kwenyewe. Safari inaanzia hapa. Kama unavyoona hapo, safari ndio inaenda, tunaelekea mlima Kitonga. Ya, na hii ni barabara ambayo inatoka Iringa mjini kuelekea Kitonga. Ni barabara ambayo pia njia kuu ya kuelekea jijini Dar es Salaam.
Anondoka sasa. Anaondoka na mlima wetu. Malori yapumzika bana. Shida hiyo imefika inabidi pumue.
Kama ambavyo nilivyokuambia hapo awali kwamba mlima Kitonga una kona nyingi sana na ajali nyingi zimekuwa zikitokea. Ya, ajali nyingine zinasababishwa na uzembe wa madereva wenyewe. Ya, vile vile madereva wageni wamekuwa wakishindwa kuzi maintain kona hizo za Kitonga. Kama unavyoona kuna slope kali, kona nyingi na ajali nyingi utapata kuziona ambazo zimekwishatokea katika mlima huu wa Kitonga.
Upendo unaiona hapo? Upendo unaiona hapo? Na tulikuwa tunaiona. Kwenye mzigo hapa eh.
Lakini mbali na kona hizo, pia mlima huu umekuwa na mandhari nzuri sana ambayo ukitazama kiukweli inavutia. Ya, safari ndio hivyo inaelekea kama unavyoona hapo. Tumeshaingia tayari ndani ya mlima Kitonga na hizi ni kona ambazo tunazipita.
Hiyo hapo. Kawaii huyu. Kawaii huyu. Ngoja wakuta unaotoka mbali huko, kuteremka mlima uone. Eh. Oni kama anakuja tu. Huyu ana kwa sababu akifika mapema kwa polisi wanamzingua. Mashine kama hizo inahitaji Iringa hiyo. Mashine bado mpya inahitaji Iringa. Kumbe WB ya Iringa. Sasa sitoke haraka.
Madereva huwa makini sana pindi wafikapo katika mlima huu. Kama unavyoona mbele yetu hapo kuna basi la Upendo. Dereva yupo makini sana, anaendesha polepole. Unaona mwendo ni mdogo kwa sababu kona ni kali sana. Ya.
Kana kwamba hapa ukienda spidi lolote inaweza ikatokea, unaweza ukadumbukia chini ambako huko chini kuna maji yanapita, ni mbali sana, au kwenye kona unaweza kukutana na gari. Kwa hiyo lazima uende polepole. Pia kuna alama za barabarani ambazo zinaonesha kwamba tembea polepole, lakini pia pale inapobidi kuovertake, inatakiwa uovertake kwa uangalifu mkubwa zaidi. Unaangalia mbele yako na nyuma, kama kuna kitu chochote kinatokea au gari yoyote, ndio unaweza kuovertake.
Hana haraka.
Pia katika mlima huu kuna sehemu ambazo barabara imetengenezwa maalum kwa ajili ya kuovertake.
Ile gari haijatolewa nini?
Kuna sehemu na sehemu ambazo za kuovertake, sio kila sehemu unaweza ukaovertake.
Ile gari lango haijatolewa nini? Wameongozana rafiki yangu. Wameongozana. Cheki. Ala wameongozana. Apena usafirishe keli. Yani. Subiri ndizi tu. Umpe ndizi mahindi. Kama sasa nimesafiri vile. Bwana hapo huko jiwe, huku bonde. Unakimbilia jiwe, unakimbilia bonde. Unapiga kwenye jiwe huko. Bora jiwe unaweza karekebisha. Unaona, lakini bonde unatafutana. Unaona kala sako la ngumi. Kia nyingine. Apigo sumle alining'inia. Shampita mpaka upendo. Unaona mashine hiyo? Haya jamaa lo mzuri kweli yani.
Lakini kama unavyoona mtazamaji, barabara hii imekuwa ni ndogo sana, na kama nilivyokuambia hapo awali kwamba ajali nyingi huwa zinatokea, na mbali na hapo tu mlima unaoona ya mawe huwa yanaporomoka, na hususan kipindi cha mvua mawe huwa yanadondoka barabarani na kuziba barabara, vile vile huleta athari kwa magari yanayopita, juu linaweza likadondoka, likadondokea gari.
Akutana na mwe huyo anamwachia hiyo. Hapa ile gari itakuwa haijatolewa ile gari. Ah, kuna mtu kazuia. Niangukia hapa.
Kwa hiyo kunakuwa kuna uangalifu mkubwa sana wa madereva hususan katika eneo hili la Kitonga.
Iringa sasa ndio. Saa moja lakini. Hii hapo haijanyanyuliwa. Sasa tegemea na bosi mwenyewe, bosi vipi? Kachukua maamuzi gani?
Mtazamaji, kama unavyoona nilikwambia kwamba ajali nyingi huwa zinatokea. Kama unavyoona fuso ile imeweza kudondoka, ya hiyo ni ajali ambayo imetokea.
Imepaki. Sasa tumesimama imekuwa mzigo shapakuliwa.
Na sio hiyo tu, ajali nyingi huwa zinatokea. Kwa mwezi inaweza katokea ajali zaidi ya 3, na nyingi zinasababishwa na uzembe wa madereva, na vile vile kwamba kona hizi nilivyokuambia zinakuwa ni kali sana. Kwa hiyo inatakiwa umakini wa hali ya juu.
Huyo mwanangu,
Mlima Moja ya basi ambalo umeona hapo, basi la Alisaidi lina overtake, lakini ni uzoefu ambao pia baadhi ya madereva wanautumia, wameshakuwa wazoefu na barabara hii. Kwa hiyo kuovertake anaona ni kawaida sana, ana overtake ile sehemu ambapo panapaswa kuovertake, sio kila sehemu ana overtake. Kwa hiyo unaona hapo basi hilo limetupita ya, kwa hiyo huyu dereva ni mzoefu, lakini kwa madereva wengine ambao ni wageni kabisa na mlima huu, huwa ni hawa overtake, wanapita upande wao mwanzo mpaka mwisho pasipo kuovertake.
Mwenzie huyu hapa huyu. Umeona? Jamaa mwanangu anashuka. Anashuka. Ai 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 ai. Ai. Tuacha yule bwana. Tuacha bwana.
Hapo umeona pia kuna wakandarasi ambao wanajaribu kuiboresha barabara kwa sababu kuna magari mengine ya hususan ya mizigo yamekuwa ni mizigo imekuwa ni mikubwa kuliko barabara, kwa hiyo barabara inashindwa kuhimili mzigo wa mizito, kwa hiyo barabara inaharibika kulingana na magari makubwa ya mizigo pia. Kwa hiyo hapo umeona wakandarasi wanajaribu kuirekebisha barabara ya.
Wa, tafeli mwanangu. Hakuna mzigo utakuwa alianguka. Gari nyingine?
Hii ajali ya pili, mtazamaji, kama unavyoona hapo imetokea ya hilo gari hilo limeziba barabara pia, kwa hiyo gari zimekuwa zikipita kwa shida sana. Kwa hiyo kama nilivyokuambia kwamba ajali hapa zinaweza zikatokea zaidi ya 3 kwa mwezi. Kwa hiyo kutokea ajali hapa ni kawaida sana katika mlima huu Kitonga. Kama ulivyoona hilo fuso la pili tumeliona limedondoka tayari hapo ya, lakini safari inaendelea.
Saidi ana matusi mwanangu. Saidi ana matusi. Saidi ana matusi mwanangu. Kwenda ndio kuonekana haonekani huko kabisa. Hapo.
Mtazamaji, kama unavyoona tunaelekea ukingoni mwa mlima huu. Pana umbali kidogo kutoka tumeanza mpaka tunaumaliza sasa hivi. Kama ulivyoona tumeumaliza sasa mlima huu Kitonga, na sasa safari inaendelea. Mlima ni una kona nyingi sana kiukweli, alafu una slope kali sana. Kwa hiyo umakini wako dereva, natakiwa makini sana. Sasa tushaumaliza mlima, tunaelekea safari yetu tunakoenda.
If it's your first time visiting our YouTube channel Focus Digital, consider subscribing so that you won't miss other life-changing videos like this. We love you. Let's proceed.